Bwana Yesu asifiwe. Nimeyakumbuka mambo yaliyonitokea kwenye maisha yangu wakati nikiwa kule Geita Mlekezi, nikabangwa na ugonjwa wa ajabu, uvimbe haueleweki, unauma, yani ilikuwa ni kama adhabu. Ndani ya mifupa yangu kuna mtu anakata msumeno, ndani ya mifupa yangu kuna mtu anapiga msumari na nyundo, ndani ya mifupa yangu kuna mtu ananichoma kwa moto. Niliugua yani kiasi kwamba ninawaza ni ishara ya mwisho ya kupona, ili tukio inaanza lini? Wiki ya kwanza fu ikapita, nalia. Ya pili fu ikapita. Anayekuja na maono yake, anayekuja na ufunuo wake, nakwambia uko wakati hata shida ulio nayo una amekusubiri. Sikiliza vizuri, shida nyingi tulizo nazo hazimaanishi Mungu ameshindwa kuziondoa. Matatizo mengi tulionao hayajamaanisha kwamba Mungu amezidiwa mno hawezi akayatoa. Akiwa Mungu amezidiwa, tuache kuhubiri, tutakuwa waongo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa waongo. Ninayozungumza hivi ni kwenye maisha yangu, yangekuwa ya mwingine ningeshuhudia uongo. Fikiria kidogo dhambi yangu ilipofikia. Maana ilikuwa ili nipumzike lazima ninywe kidonge cha kunilevya, angalau nipime usingizi, ule ugonjwa uendelee kunitafuna, lakini niwe angalau nafuu, nimepumzika. Nikizinduka tu hiyo dawa ikiisha, naanza kulia. Nikakonda, nikaeleweka. Wakati huo mbele yangu kuna mkutano, mbele yangu kuna mkutano huko Shinyanga. Mhubiri alishagaugua chakali, mhubiri analia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naikumbuka baadhi ya wanafunzi wangu wa imani. Siku moja nimezidiwa, niko hapo sebuleni, nimenyosha miguu sasa, ninalia, yani ndani mifupa nasikia. Wewe hujawahi sikia, ungemfufua Ayubu angekuambia. Yeye mwenyewe amesema kwenye maandiko yake kwamba ndani ya mifupa yake kuna waka moto. Kulikuwa na vita ndani ya mwili wake yeye mwenyewe, ilitokea shida. Ndivyo ilivyokuwa kwenye maisha yangu. Wamenichukua chumbani, niko hapo sebuleni ninalia, nikazidiwa kilio. Hata nilipokuwa kwenye semina ya makuhani nilizungumza, hata Daudi aligeuzwa. Daudi mwanaume wa kazi aliyekuwa anajua kusikia tatizo na kusimama kupigana, kuna wakati alizidiwa akaanza kulia mpaka na nguvu za kulia. Nilifika sehemu nikasahau kwamba dunia ina imani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria, nakwambia, nazungumza dhambi iliyonitokea kwenye mawazo yangu. Nafikiria kama nisingekuwa mchungaji, basi ilikuwa imefikia zamu ya kumwambia mtu yeyote mtaalamu, hata kama na wote wakuja kunichanja au kufanya nini afanye, nipumzike. Sasa unawaza nikifanya wafuasi wangu watajifunza nini? Unabakia kulia tu kwamba basi liwalo na liwe. Nilipokuwa ninalia, mmoja wa wanafunzi wangu akasimama pale mbele akalia kuliko mimi, lakini akatamka maneno akasema, Mungu, ikiwa mtu huyo atakufa, shetani atamuua, wengine tunabaki wapi? Alipolia hivyo akili ikaja ikasema, nimelia kipumbavu mpaka wanafunzi wangu nao wamezidiwa, labda sasa nigeuze. Haleluya! Nikianguka wataanguka. Nikasema liwalo na liwe, bora nifie hapa itakavyokuwa na iwe. Nakwambia ni wa kwangu, ungekuwa wa kwako ungekadhirika. Mbona unaniaibisha namna hii? Najiaibisha mimi mwenyewe. Nikakaa na hiyo shida ikanisugua sawa sawa, matokeo yake nikazoea. Kama ipo habari ya kufa basi nisubiri. Wiki ilipofuata nyingine, Mungu akanipa maono. Ni wapi nimechengana na Mungu na shetani amepata wapi nafasi ya kunikunguta kiasi hicho? Nikagundua mlango alioingilia, nikaanza kutengeneza, nikaanza kufanya toba.
Ule ugonjwa ukaanza kupungua, magonjwa nguvu kidogo, lakini nilikuwa siwezi kusimama, maana nilikuwa wa kuchukuliwa na mikono ya watu. Hata kama nikitaka kwenda kujisaidia, waulizeni wachungaji wa Geita, walijipa zamu, wengine walitoroka, hawakuweza ule uwezo wa kwamba tukamtoa peleke. Walikuwa wanapeana zamu sijui siku ngapi ngapi, wanajua wenyewe. Sasa ikaanza kupunguka, nikawapunguzia shida, labda niwe naenda na mpini, unashika mpini mwanaume, unakwenda kuangalia mbele, zimebakia siku kama 5 mkutano uanze Shinyanga. Nikasema hii ngoma nimezidiwa, imekwenda. Nikaita kikao cha kanisa, wote kanisa likakusanyika. Nikasema naomba wanangu watatu tuwatume mwende Shinyanga, mwende mkahubiri. Kulikuwa na mkutano na uhubiri, tuchange fedha mwende. Watu wakapiga vigelegele wakacheka. Alafu Mungu akasema mwaka huu utanikoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu utanikoma. Nini kinakuja? Watu wakaanza, tunachanga hela ngapi ili hawa watumishi waende? Hela zikaanza kuchangwa. Mchango umefika katikati, Mungu akainua mwanamke, akasimama, akainua mkono, akasema zungumza, unasema nini? Akasema baba, nina hoja. Hoja yangu ni hivi, umeanzaje kuyaasi maneno yako? Haleluya. Umeanzaje mzee kuyaasi maneno yako? Nikauliza yapi? Unasema siku moja maneno yako mimi yamenitoa mahala. Ulizungumza kwa kuhubiri mwenyewe ukisema imani, imani haishindagwi popote. Hayo ndio yalikuwa maneno yako mzee. Ulituambia imani ikielekezwa kwenye jiwe lazima jiwe lipishe ili mwenye imani apite. Hivyo ndivyo ulivyosema mzee. Leo ninashangaa mzee, umezidiwa na magoti hayatembei, umezidiwa na ugonjwa hauendi. Mzee, umeasi maneno yako. Kuchanga hela hawa waende, hawa wanamsindikiza mzee. Mzee, tunataka tuone maneno yako, kahubiri na magongo yako, nenda huko huko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Mungu anawatengeneza watu Bwana. Ni cha kwangu, naongea cha kwangu, nikiongea cha kwako utakasirika. Nasema anayezungumza ni mwanangu kiroho. Ameamua kunisurubu mbele ya watu. Asema haiwezekani. Ni wewe mwenyewe mzee umetuweka imara kwa maneno yako. Unatuambia imani haishindwi, imani haina mlima, imani haina kichaka. Mzee, ulikuwa unatuambia imani ikikuelekeza mahala fulani hakuna cha kuangalia miiba, pita kwa sababu na imani. Leo umediriki kukusanya hela ili watu waende, badala wewe ubaki. Mzee, hapana. Hii ieleweke kama Mungu amekuacha. Tunachanga hela hawa wako kahubiri. Watu wakapiga kigeregere. Mungu akasema mmenipata wazo langu. Hebu tumpe Bwana makofi na vigelegele. Shetani akaanza kuwaza, wazo wangu nililoliwekesha kwa huyu mhubiri linataka kufeli. Unajua kulikuwa na wawili wanawaza. Mungu anawaza hivi, imani huyu niliyompa huyu imefeli mpaka amefikia kiwango hicho. Shetani naye anawaza kwamba mawazo yangu niliyombandika huyu mhubiri yamefeli. Nini kinatokea? Nakwambia niliinama nikalia, fedha zikachangwa. Tena watu wanafurahia. Mzee anaweza akateseka njiani, tumuongezee tu nyingi asiteseke. Zikakusanywa fedha. Alafu siku hiyo ilikuwa ni Jumapili jioni, zinapita tu siku mbili ya tatu twende safari. Wanasema na mzee anakwenda, hao wanaye wamsindikize. Wakati nisitembei, nikitaka kutembea ni mpini, naondoka nao. Basi nikasema liwalo na liwe.
Amen.
Nikasema nitakwenda. Siku ya kwanza ikapita, sijajawa na uchungu kwamba naenda kuhubirije. Siku ya pili ikafika, Wakati nafika siku ya pili nikaanza kuwaza, ndio mara ya kwanza naenda kuhubiri nina mti. Nitaenda kuambiaje kwamba uwezo wa Mungu upo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana makofi jamani.
Yembe.
Mungu anatengeneza watu katika imani. Nawaza ndio mara yangu ya kwanza nikahubiri mahala fulani na mti ninao. Halafu nikiwaita kwamba njooni tuombe mpone, si watasema tukuanzie wewe mhubiri kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mhubiri tukuombee upone kwanza, ndio tuombee na wengine. Niliyakumbuka maneno huko huko Geita. Kuna mtu mmoja aliibuka kuwa mhubiri mzuri, lakini alipotengeneza dini, siku moja walipokaa kwenye kikao walimwambia hufai kuwa askofu, maana wewe ni kilema. Sasa ungetaka kwamba wewe askofu wa watu kwanza fanya kazi huu kilema huu unyoke uwe vizuri, ukawaambia watu sawa sawa. Nikasema na mimi umefika wakati wa kukataliwa, maana ni mhubiri mwenye mpini. Nitazungumzaje kwenye ule uwezo wa Bwana? Nikifika hapo sitaongea, italazimika niongee maneno mengine, lakini napo ni kazi. Angalieni wahubiri ambao hawajapona kwenye eneo la uzinzi. Anajitahidi kuzungumza maneno, akitaka kwenda kwa anasema ah, sorry. Na sio hilo andiko, ni hili hapa. Kumbe amegundua atajihubiri yeye mwenyewe. Haleluya. Yeah. Unajua huwezi kuhubiri tukio ambalo wewe mwenyewe bado linakusumbua. Ndio kibaka. Utaanzia injili ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikawaza, nikaanza kulia. Akasema hii ni aibu. Mhubiri kwenda kuhubiri niko na mpini ni aibu. Mungu sinisaidie hata usiku wa leo nipone. Ndugu, ilifika jioni, watu wanakuja kuuliza pale, vipi safari? Tunasema ipo. Bwana asifiwe. Saa 10 ya usiku wale jamaa waliopendekezwa twende nao wameshafika. Mzee hodi. Mzee tumefika. Inuka mzee, ujiandae twende. Nikasema hivi ni kweli? Asema ni kweli. Sijakaa sawa na waumini wakaanza kuangukia mmoja mmoja, tumekuja kumshukuru Mungu ili mwende safari. Watu wakaja kuomba. Tunaomba hapo, mimi nawaza hata ile kutoka hapa kwangu kufika pale barabarani nafikaje? Na kutoka kwangu nawaza nafikaje mahala hapo. Basi liwalo na liwe. Tukamaliza kuomba, nikavaa, kachukua mpini wangu. Mwanaume wa imani amefeli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hunihurumii? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume wa imani amefeli sasa. Sasa nikachukua mpini wangu vizuri, nikaanza kutembea nao, magoti nayo yako ovyo, na kanyaga bukuu moja naenda hivi. Tukaanza kwenda, jamaa wakanishika mkono, tukatembea. Mwingine akasema tutachelewa kufika, wakafuata baisikeli, wakaniwahisha kwenda pale. Tukafika barabarani, basi linaanzia Rwamgasa, likiunguruma tunaanza kulisikia gari hilo linakuja kutuchukua. Nimeanza kuwaza sasa, naingiaje kwenye mlango wa gari? Nikifika nitakuwa nasimamaje? Naenda taratibu kamoja kamoja, ile gari inakuja ikafika Makrifu. Basi nafika Makrifu, ghafla ikatokeza ikaonekana. Ghafla nikaanza kutoa machozi. Mama, leo ni mpya. Mhubiri anaingizwa ndani ya gari na mpini. Inakuwaje? Gari lile likaja likashuka bondeni, likapanda pando kwenda pale juu tulipo stendi. Gari likaja, sikiliza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Niliposogea gari nikalia kama Yesu. Lazima, mbona Mungu umeniacha muda wote huu mpaka gari linafika niingie na mipini humu ndani ya gari? Nini kinakuwa? Gari likafika pale nikasimama. Jamaa wakaja kunichukua. Nikasimama na mipini yangu nikaondoka. Hatua ya kwanza nikaenda. Nikafika pale mlangoni, basi nimelipata.
Ghafla, najua ni Roho Mtakatifu alinisaidia, kilio cha uchungu. Nikasema, nimekuwa mhubiri wa namna gani huyu? Nitaenda kumhubiri nani na mipini? Nikashtukia mpini umedondoka puu chini. Ghafla walionishika nikwambia, hebu muniachie, wakaniachia. Nikajaribu kupanda mguu kwenye mlango wa basi. Nilipopanda mguu kakubali, nikaenda, niliingia ndani ya basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpini nikauacha nje, nikaingia ndani ya basi. Sikusaidiwa na mtu, na wale waliokuwa wananisaidia wakashangaa. Tukatupa hapo, nikaingia, wananiambia siti hapa, nikaenda nikakaa. Hakuna tena aliyenisaidia. Nikaondoka. Gari lilikuwa linatutua tu Geita, tuchukue jingine kupita Kahama. Tukafika pale tukabadilisha gari, sishiki mpini yangu, ninawaza watanikoma wagonjwa, watanikoma wenye shida.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watanikoma nikiwakutako. Yeah, haleluya.
Amen.
Nikasema watanikoma. Kumbe nikagundua kuna mambo mengine umetiwa jeraha. Mungu anakusubiri wewe mwanaume wa imani, ili wa aina hiyo ukawape tiba.
Amen.
Wewe hujui tu, Mungu hapungui uwezo wowote na kitu chochote ndani ya mambo yake. Nikasimama nikaenda kwenye mkutano ule, nakumbuka vizuri. Nilishangaa, bora nikusonde kuliko kukuwekea mkono. Ilikuwa ni shida. Mungu alinipa upako wa kila aina. Kumsonta mtu ilikuwa ni ajabu. Mimi sikujua kabisa hivi vidole vyote vina kazi. Hata sikujua kidole hiki ni kikali kuliko vyote penye mamlaka. Na ndio maana angalia, hakuna hiki hapa. Nikikwambia katika jina la Yesu ni lazima udondoke, kwa sababu ya mamlaka ya Kristo yaliyo imara, yaliyo kamili.
Amen.